أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika Ramadhani ya 24 kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaendelea kuyataja yale ambayo kwamba ni sababu muhimu kabisa yenye kumfanya huyu bin Adam awe atabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Ayuha al-ahibbatu al-fudala, naam, tumetangulia katika halaka mbili takriban ama na zaidi kukizungumzia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisema ya kuwa ni sababu kubwa kabisa endapo huyu bin Adam atashikana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwe kitamuongoza yeye katika barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyonyooka. Ahibati fillah, Allah asema dhalika alkitab, akizungumzia Alquran Alkarim Subhanahu wa Ta'ala, akisema ya kuwa Alquran Alkarim ni kitabu ambacho kwamba la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na ni uongofu kwa wale ambao kwamba wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Alquran Alkarim ni uongofu kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali asema tena Subhanahu wa Ta'ala, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hii Alquranul Karim lilladhina amanu, kwa wale waliomwamini Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, hudan ni uongofu, wa shifaun, na ni tiba kwa wao. La ilaha illa Allah. Bali tukirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya hadithi utaipata kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitab Allah, alhadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimewaachieni nyinyi hapo jambo ambalo kwamba lau mutashikamana nalo jambo hilo hamutopotea kabisa katika maisha yenu mpaka mkutane na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, ili hali mkiwa katika nini, barabara yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni jambo gani hilo? Akawaambia kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لربي ورب قيام.
Ni mimi na wewe kurekebisha mahusiano yetu pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi. Uhibbuka Rabbi, wassalam.